Uhali gani mtazamaji wa Micky TV, cha kufanya ni kwenda kwenye neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile habari za kimichezo za kiburudani ambazo zinakujia kila siku na Micky TV. Mimi ni Dr. Micky. E bana, siku hii ya leo imekuwa siku nzuri sana kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu yule afisa habari wao ALLY Shabani Kamwe ameweza kufanya mkutano pamoja na waandishi wa habari akiwajulisha vitu vingi sana kuelekea kwenye mchezo wa kukamilisha zile hatua za makundi klabu bingwa Afrika. Pengine Yanga anahitaji mechi hiyo kwa ukubwa zaidi. Sasa ALLY Kamwe amezungumza mengi hapa, tutakwenda kumsikia nini ambacho amekisema afisa habari wa timu ya Dar es Salaam Yanga African. Ikumbuke kwamba ALLY Kamwe ni moja kati ya watu ambao wana update zile za ndani kabisa. Kwa hiyo leo hii ameweza kuwataja wachezaji ambao pengine wakakosekana kwenye mchezo huu wa kuamua au mchezo wenye maamuzi wa Yanga kwenda kwenye hatua inayofuata au kubaki nyumbani. Mmoja kati ya wachezaji ambao inasemekana anaweza akakosekana kwa mujibu wa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, hapa tunamzungumzia ALLY Shabani Kamwe. Amemtaja mchezaji wa kuitwa Yao Etola Kwasi ambaye amefanyiwa operation na taarifa daktari inadai kwamba mwamba atakaa nje ya uwanja kuanzia wiki 4 mpaka wiki 6. Baada ya hapo ndipo atarejea kufanya mazoezi madogo madogo na wenzake, alafu mambo mengine yatakuwa yanafuata. Mchezaji mwingine ambaye atakosekana kwenye mchezo huu wa mwisho dhidi ya MC Alger ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye tayari ameanza mazoezi madogo madogo, lakini mwalimu inategemeana na yeye atakavyotaka. Kama atahitaji kumpanga is okay, lakini asipompanga pia is okay, kwa sababu mshikaji design kama bado hajapona vizuri. Bwana, hao ndio wachezaji ambao wanaweza wakakosekana, lakini the rest wachezaji waliobakia wote wako fiti kwa MC Alger. Kumbuka kwamba mchezo huu ni mchezo muhimu zaidi, na MC Alger ni timu ambayo inatokea kule nchini Algeria, nayo inahitaji kupata alama ili iweze kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwenye kundi lao ikumbukwe tayari timu kutoka pale Sudan, japokuwa kwa sasa hivi inatumia uwanja pale Mauritania chini ya kocha Florent Ibenge Mkongomani. Hapa nazungumzia Al Hilal Omdurman tayari imeshatangulia. Sasa ni Yanga na MC Alger, what a final! Hii ni moja kati ya finali kubwa zaidi. Tunaangalia nani ambaye atakuwa bora zaidi ndiye atakayeondoka kwenda kwenye hatua inayofuata. Mimi ni Dr. Micky, ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Nimekupa ma updates kuhusiana na Yanga. Endelea kukaa nasi usiondoke kando ya Micky TV. Bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka. I'm out.